Karibu tena. Kauli za wenyeji wa Nyeri kuhusu ujio wa Rais Obama nchini ni kwamba wanatarajia kuwa sekta ya kilimo itakuwa zaidi kufuatia mikataba ambayo huenda ikapitishwa na baadhi ya wawekezaji watakaoandamana na Rais Barack Obama. Kaunti ya Nyeri inataka kupewa idhini ya kuuza bidhaa zake za kilimo moja kwa moja kwenye masoko ya Marekani. Carol Nderi ana taarifa zaidi.
Wingu la Obamamania si nzito katika kaunti ya Nyeri ikilinganishwa na maeneo mengine ya nchi,
Sisi tutasikiza, alafu aende, tukae vile tunakaa.
huku shughuli za Nyeri zikiendelea kama kawaida. Hata hivyo, haimaanishi kuwa Wananyeri hawana matarajio yoyote. Gurudumu la uchumi wa Nyeri linasukumwa na kilimo. Iwapo Rais wa Marekani Barack Obama atafanikisha mauzo ya moja kwa moja ya bidhaa kama kahawa na majani chai kutoka Kenya hadi Marekani, wenyeji wa Nyeri wanasema hili ni jambo litakalofana.
Of course, he loves some meetings and business meetings. Maybe he can get us opening for markets out there.
Ni mambo ya ukulima tu kama mambo ya kahawa na chai.
Ukulima atuchimbie damu za maji.
Kauli inayosisitizwa na kaimu waziri wa kilimo katika kaunti ya Nyeri, Dr. Charles Githinji.
Hii ni nafasi mzuri sana wapate kujua hii Nyeri iko wapi, hii kahawa ambayo inakuwa nambari moja kwa dunia iko wapi.
Dr. Githinji anaeleza kuwa kwa maoni yake, uhusiano baina ya Kenya na Marekani unafaa kuwa wa nipe nikupe na wala sio tu kwa Kenya kusubiri msaada kutoka Marekani. Huku akitoa mfano wa namna Kenya inavyoweza kusaidia nchi nyinginezo.
Ni hapa Kenya hii jambo la mtandao wa pesa inaitwa M-Pesa ilitoka hapa Kenya.
Wenyeji wa Nyeri vilevile wanasema kuwa ugaidi umekuwa kero kubwa na hivyo Marekani ina misuli tosha.
We are all optimistic that something good will come out of the visit.
Kupigana na terrorist, sababu hiyo watu wanasumbua sisi sana.
Tuseme kama sasa kuna ile laptop project ya laptops, ile ilikuwa ya laptops. Wewe mwenyewe akitaka kuhifadhi ni mara moja tu.
Ni atutengenezee mambo ya hospitali. Kuhusu hii machini, hata machini ya kutibu magonjwa ya kansa.
Upande wa afya, Nyeri na eneo la kati kwa jumla linaongoza katika magonjwa yasiyoambukizwa. Dr. Githinji anasimamia pia afya, anasema kuna machache ya kuigwa kutoka kwa mfumo uliobuniwa na mpango wa Rais Barack Obama nchini mwake, Obamacare.
Tumefanya ile tunaita paperwork yote, na tunajua inaweza gharimu kama bilioni 5, bilioni 6 kuitengeneza.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ulinzi na ambaye pia ni mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji anaona manufaa ya ziara ya Obama.
Certainly the strategic security interests of the United States and Kenya are overlapping, and we'd wish to see, as President Obama visits Kenya, we'd wish to see a commitment by the United States of America to continue to support Kenya's fight against terror.
Namna basi, wakazi wengi wa Nyeri wanauliza maisha yao yatabadilika kwa njia gani kwa ujio wa Rais wa Marekani Barack Obama. Lakini wanasema cha mno ni kuwa uhusiano baina ya Kenya na Marekani uboreke, hasa katika upande wa uchumi. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.